Msimu huu kwa ujumla timu zote zimejiandaa vizuri na kuna ushindani mkubwa sana katika ligi ya kipindi hiki. Timu nyingi zinatamani zichukue pointi mapema ndani ya hii nusu ya kwanza ya ligi, kwa sababu ndio kipindi ambacho mtu anaweza kujihakikishia kuwa kwenye ligi au mtu kuchukua ubingwa au mtu kushuka daraja. Kwa naamini hicho timu nyingi zimeshagundua hilo, kwa hiyo ligi ni ngumu kwa kipindi hiki.
Baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa, kwa namna gani mmewekeza nguvu zenu kwenye ligi na FA?
Kwa siku zinavyozidi kwenda mara siku moja kwenda siku nyingine, timu inazidi kuimarika na ubora unaongezeka kila siku inavyoitwa leo kwa timu yetu kwa ujumla. Naamini tutafanya vizuri zaidi.
Kaseke, personal umecheza Young Africans lakini pia na umepita timu nyingine. Inaonekana ukicheza na Simba umekuwa ukifanya vizuri ama kama umewakamia hivi tofauti na timu nyingine. Hii ushai kuisikia watu wakizungumzia?
Mimi siwezi kuwasikiliza watu kwa sababu mimi ninachojua natimiza wajibu wangu uwanjani, ila kukamia sio kauli nzuri kwa kuzungumza kwenye mpira. Unaweza ukawa na performance nzuri kwenye mechi fulani, mechi nyingine ukawa na performance sio nzuri, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu anapanga performance ya mtu na jinsi ulivyojiandaa. Kwa hiyo labda mimi nikipata nafasi mechi hizo labda nakuwa niko vizuri, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuwa na bless nakuwa niko vizuri zaidi.
Current wapinzani wako ambao mnakutana nao siku ya Ijumaa, unawatazamaje na unahisi maandalizi yenu yanatosha kupambana nao kupata alama tatu?
Maandalizi yetu yanatosha sana kwa sababu timu yetu sasa hivi jinsi inavyocheza na Yanga jinsi inavyocheza, utofauti haupo mkubwa sana, ila utofauti upo kwa sababu wao wako juu ya table, sisi tuko chini. Lakini naamini mechi itakuwa na mvuto mkubwa sana kwa jinsi tunavyocheza sasa hivi.
Lisemwalo lipo kama lipo linakuja. Singida kucheza na Simba wajikaza sana, lakini na Yanga kama wanalegea hivi.
Tungoje siku ifike afu wataongea tena.
Mna kitu special kwa ajili ya Yanga.
Yani nasema tusubiri mechi nyingine ichezwe, kwa sababu kila siku unavyocheza na mpinzani lazima kuna ugumu unaupata, kuna uwepesi unaupata. Kwa hiyo inawezekana tukapata wepesi siku hiyo, sisi tukashinda. Nadhani hizo kauli zitakuwa hazipo tena.
Asante sana.
Asante.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.